Hizi hapa ndio fakti tano za ajabu kuhusu dunia. Hata huyu paka haamini anachokisikia. Na fakti ya tano itakushangaza zaidi. Fakti namba 1, kuna wanaume wengi zaidi duniani kuliko wanawake. Wengi wetu tumekuwa tukidhani kwamba wanawake ndio wengi, si ndio? Lakini hapa kwa undani ndipo mambo yanapobadilika. Si kweli. Kiasili wavulana huzaliwa kwa wingi kuliko wasichana, lakini kadri watu wanavyozeeka, wanawake huishi muda mrefu zaidi. Ndiyo maana kwenye umri mkubwa wanawake wanakuwa ni wengi zaidi, lakini ukiangalia wavulana na watoto, wanaume bado ni wengi. Fakti namba 2, 80% ya watu ulimwenguni bado hawajawahi kupanda ndege. Hapo na mimi nipo. Usafiri wa ndege bado ni anasa kwa watu wengi, yaani inamaanisha watu wengi bado hawajawahi kuipata ile feeling ya kupanda ndege, lakini naamini siku moja hali hii itabadilika na itakuwa ni usafiri wa kawaida. Fakti namba 3, dini yenye waumini wengi zaidi ulimwenguni ni Ukristo. Wengi hudhani kwamba ni Uislamu kutokana na kuenea na kusambaa kwa wingi, lakini watafiti wanasema Uislamu unaweza kuwa dini kubwa zaidi baadaye kutokana na kasi yake kubwa ya kusambaa zaidi ulimwenguni. Fakti namba 4, 60% ya watu wote ulimwenguni wanaishi Asia au Asia. Asia ina watu wengi kuliko mabara mengine yote yakijumlishwa kwa pamoja. Fikiria, dunia ni kijiji chenye watu 10. Katika watu 10, watu 6 wanaishi Asia, wanne tu ndo wanaishi kwenye the rest of the world. Fakti namba 5 na ya mwisho yenye kisanga, zaidi ya wanawake milioni 250 waliopo leo ulimwenguni waliolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 15. Yes, miaka 15. Watu wengi hudhani ndoa za utotoni zimekwisha au ni nadra, lakini bado zinaendelea hadi leo, hasa kwenye jamii maskini na za vijijini ambako umaskini, unyanyasaji wa kijinsia na mila kali bado zinaendelea. Huu ni ukweli unaoumiza sana. Sasa ni zamu yako na wewe unapaswa kunipa fakti. Drop fact yako kwenye comment hapo, nitapita nayo baadaye. Ni follow kwa more facts and amazing stories. Naitwa Credo, hii ni Kwa Undani.